Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni Singing in the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Lengo likiwa ni kufunulia uzuri wa karama za Roho Mtakatifu alizoachilia juu ya mwili wa Kristo, ikiwa tunaishi katika majira na nyakati yaliyonenwa na manabii kuwa wana na ukuhani wa kifalme, tunatembea katika utukufu wa karama za Roho Mtakatifu. Na kama ilivyo, sisi ni mashahidi wa neno hili, kwani tumeuona utukufu wa karama za Roho Mtakatifu ndani ya mwili wa Kristo, na sisi pia tunatembea katika utukufu huu wa karama za Roho Mtakatifu. Siku ya leo tutakuwa tunaangalia asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu kufuatia maswali ambayo yaliulizwa na wana wa Mungu mbalimbali, na siku ya leo tumekuletea majibu ya maswali hayo. Ningependa ukae na kalamu na daftari na karatasi, muite na rafiki yako muweze kujifunza tu, ili tuzidi wote kufaidiana na kuzidi wote kukua kwa pamoja, hata kumlingana sana mwana wa Mungu. Swali la kwanza inasema, je, mimi ni nani ndani ya ufalme wa Mungu? Jibu ni kwamba mimi ni mwana wa Mungu katika Kristo Yesu ndani ya ufalme wa Mungu. Na wewe mwana unayenitazama, wewe ni mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu ndani ya ufalme wa Mungu. Majibu ya swali hili tunayapata katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 1, ambapo neno la Bwana linasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Hapa anasema kwamba ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Wewe ni mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, na ndivyo ilivyo, ndivyo ulivyo. Nothing can change that, kwa sababu wewe umezaliwa na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Lakini swali la pili anasema, kwa nini mimi ni mwana? Anauliza kwa nini mimi ni mwana? Majibu ya hili swali tunapata katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13, ambapo neno la Bwana linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu katika Kristo Yesu kwa sababu umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambaye umezaliwa si kwa mwili wala si kwa damu wala sio kwa mapenzi ya mtu yoyote, ila ni kwa mapenzi ya Mungu Baba katika Kristo Yesu. Ndio maana wewe ni mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Swali la tatu anasema, mtu anawezaje kuzaliwa ndani ya ufalme wa Mungu? Huyu mwana wa Mungu ameuliza kwamba mtu anawezaje kuzaliwa ndani ya ufalme wa Mungu. Tukisoma katika Warumi 10 mstari wa 9 mpaka wa 10 tunapata majibu ya swali hili, ambapo neno la Bwana linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo unazaliwa ndani ya ufalme wa Mungu kwa kumkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Kama ambavyo unaona mara kwa mara tumekuwa baada ya kipindi tunaongoza sala ya wokovu, unamkiri kwa kinywa chako na unaamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu na unakiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe tayari unakuwa umezaliwa ndani ya ufalme wa Mungu. Swali hili hili alikuwa nalo mwana wa Mungu Nicodemus. Tunaangalia katika Yohana sura ya 3, Yohana sura ya 3 mstari kuanzia mstari wa 4, unamwona Nikodemo ambaye alikuwa ni mmoja wa Mafarisayo, naye akamwendea Yesu kumuuliza inawezekanaje akazaliwa ndani ya ufalme wa Mungu. Hapa Nikodemo anauliza Yohana 3 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6, anasema kwamba Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa hiyo ndio maana mwana wa Mungu nakwambia Nikodemo hapa Bwana Yesu anamwambia kwamba anatakiwa kuzaliwa ndani ya ufalme wa Mungu kwa Roho wa Mungu. Mwana wa Mungu ambaye umezaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu, wewe umezaliwa kwa Roho wa Mungu. Ndio maana kule tuliposoma mwanzoni nasema sio kwa mapenzi ya mwili, sio kwa mapenzi ya mtu, ila ni kwa mapenzi ya Mungu Baba katika Kristo Yesu. Lakini pia tukisoma kwenye Tito 3 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7 tunazidi kupata majibu ya swali hili. Tito 3 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7, neno la Bwana linasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda, bali ni kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kwa hiyo tumeoshwa, tumefanywa upya, tumezaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu ambayo Bwana ametumwagia kwa wingi. Kwa hiyo sio kwamba ni kwa matendo yetu, ila ni kwa kuamini ndani ya moyo wetu kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo hii haiendani na matendo, ila ni imani ambayo umeipokea baada ya kusikia kazi kamilifu ya msalabani Yesu Kristo, ukaiamini na wewe umezaliwa mara ya pili ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini pia tukiangalia First Peter, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23, pia tunazidi kupata majibu kabisa ya swali hili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23, neno la Bwana linasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa hiyo tumezaliwa kwa neno la Mungu, mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Wewe ambao umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu ambalo ni mbegu isiyoharibika. Na ndiyo maana sio kwa mapenzi ya mtu, sio kwa mapenzi ya mwili, ila ni kwa mapenzi ya Mungu Baba katika Kristo Yesu. Naamini swali lako limejibiwa na mwana wa Mungu. Utaendelea kusoma zaidi hii mistari ili neno la Mungu Baba ambalo nimeliandika mahali hapa na kadi ambavyo unaona inapita hapo kwenye skrini yako. Endelea kusoma zaidi na zaidi, kwa sababu unazidi kufahamu zaidi wokovu ambao umeupokea. Lakini swali la nne, mwana wa Mungu anauliza, nini kilitokea baada ya kuzaliwa mara ya pili? Huyu anataka kufahamu ni nini kilitokea baada ya kuwa yeye amezaliwa mara ya pili. Tukisoma katika Wakolosai 1 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 14, tunaona ni nini kinachotokea baada ya kuwa wewe umezaliwa mara ya pili. Anasema neno la Bwana linasema, Wakolosai 1:13 mpaka 14, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa kumbe Mungu unapookoka tu, unapompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachotokea Bwana Mungu amekuhamisha, amekutoa katika ufalme wa giza, amekuhamisha, amekuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ina maana wewe uko ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa maana nyingine, umedeclare ubwana wa Bwana wetu Yesu Kristo juu ya maisha yako. Kwa hiyo kuanzia saa hiyo hiyo wewe sasa ni miliki ya Mungu. Miliki ya Mungu, that means Mungu amekuhamisha, amekutoa katika ufalme wa giza, amekuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, na wewe ni miliki ya Mungu. Tukiangalia pia kwenye Waefeso 2 kuanzia mstari wa Waefeso 2 kuanzia mstari wa 8 tunazidi kuona nini kinachotokea. Anasema kwamba neno la Bwana linasema, Waefeso 2 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 14, neno la Bwana linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mliokuwa wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mlioitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli na wageni, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano na ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Unaona kwamba hiki ndicho kinachotokea wewe mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwanza una amani na Mungu. That means Mungu hakuangalii tena wewe kama wewe, bali anamwangalia Kristo ndani yako. Na ndiyo maana huko anasema kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Ni kwa imani. Baada ya wewe kuwa umeamini kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, everything changes katika maisha yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Wewe sasa Mungu anakutazama katika Kristo Yesu. Wewe sasa una amani na Mungu katika Kristo Yesu. Wewe sasa umepata msamaha wa dhambi. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, umepokea tena, umerithi zile ahadi zote ambazo Mungu Baba ameziahidi kwa wana wake ndani ya neno lake. Umekuwa mrithi pamoja na watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu umeingia katika ufalme wa Mungu. Kwa you receive every blessing that comes with the kingdom of God. Kwa kile kitu ambacho kipo ndani ya ufalme, ahadi zote za Mungu umezipokea sasa, zimekuwa za kwako kwa sababu wewe umeingia ndani ya ufalme wa Mungu. Ndio maana sasa Mungu hakutazami katika wewe, ila anamtazama Kristo Yesu ndani yako. Na ndio maana anasema ni kipawa cha Mungu, hakikutokana na matendo, ila ni katika imani katika Kristo Yesu na kazi yake kamilifu ya msalabani. Swali la tano, mwana wa Mungu anauliza, je, wokovu ni kwa watu wote? Jibu ni kwamba ni ndio, wokovu ni kwa watu wote. Hii tunaisoma katika Tito. Hii tunaipata katika Tito. Tunaipata katika Tito sura ya 2 kuanzia mstari wa 11 na 12, ambapo neno la Bwana linasema, kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Hapa anasema neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa wokovu ni kwa watu wote. Neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote. Kazi kamilifu ya msalabani imefunuliwa kwa watu. Kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo imefunuliwa kwa watu wote. Ni wewe kutake step ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini neema ya wokovu imefunuliwa kwa watu wote. Swali la sita anasema, kwa nini wokovu? Kwa nini wokovu? Kwa sababu ya upendo wa Mungu Baba kwetu sisi. Tukisoma katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16 tunapata majibu kabisa ya swali hili, ambapo neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo anasema Mungu, kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi gani? Kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo imetuonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu Baba aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa mwana wa Mungu ambaye umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu Baba amekupenda, ambavyo Mungu Baba ametupenda sisi hata akamtoa mwanawe kwa ajili yetu. Lakini swali la saba anasema, je, mwana wa Mungu ana nafasi gani ndani ya ufalme wa Mungu? Haleluya. Kwa majibu ya swali hili na mengine mengi ambayo yaliulizwa, naomba usiache kufuatilia kipindi kinachokuja, kwani utapokea majibu ya swali hili pamoja na mambo mengine na maswali mengine mengi ambayo yameulizwa na wana wa Mungu, lakini pia utazidi kuelewa zaidi nafasi ya mwana wa Mungu katika Kristo Yesu ndani ya ufalme wa Mungu, ambayo hiyo ndiyo asili yako ndani ya ufalme wa Mungu. Basi nakupongeza sana wewe mwana wa Mungu ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki, na kwa siku ya leo umeungana pamoja nami na umepokea majibu ya kile kitu ambacho umekuwa ukijiuliza.
Usiache kumshirikisha na rafiki yako na rafiki yake na rafiki yako, ili kila mmoja apate kuzipokea hizi habari njema za Yesu Kristo ambazo ndizo wokovu wetu, ambao ndio tumaini letu, ambao ndio amani yetu. Kwa hiyo sasa nakukaribisha sana mwana wa Mungu, endelea kutufuatilia kupitia social media kwa Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunakwenda kwa jina la Singing in the Spirit 24, lakini kwa njia ya email, ukitaka kutuandikia email kwa ajili ya ku share na sisi ushuhuda au kuna kitu unatamani kuwasiliana pamoja nasi, basi naomba utatuandikia kwa email inayokwenda kwa jina la singinginthespirit24@gmail.com. Lakini pia unaweza ukatupigia simu kwa namba za simu ambazo zimeambatana na video hii, lakini pia kwa WhatsApp hizi namba za simu zinapatikana. Hongera sana mwana wa Mungu kwa kuendelea kujifunza, lakini pia umebarikiwa sana na Mungu Baba katika Kristo Yesu, na unapendwa sana na Mungu Baba katika Kristo Yesu, na ninakutakia siku njema. Amina.